Kazi meneja shughuli cha SONAMCU Paulo Gwaleba ili kupisha uchunguzi wa ubadhirifu uliokuwa unafanyika kiwandani hapo. Kazi viongozi wa chama kikuu cha ushirika cha Songea na Namtumbo SONAMCU. Taarifa zaidi na Hamza Mashole kutoka Ruvuma.
Agizo la kumsimamisha meneja shughuli wa kiwanda cha Songea Namtumbo SONAMCU Paul Gwaleba limekuja baada ya Kassim ya kusindika viongozi baada.
Bwana Paul Gwaleba ambaye anatuhumiwa kuhusika na ubadhirifu wa fedha za wakulima, nimeagiza achukuliwe hatua ya haraka na kuanzia sasa akae nje ya ofisi, huku hatua stahiki zikiwa zinasubiri kwa mujibu wa sheria. Mwanasheria wa mkoa atalisimamia hilo.
Waziri Mkuu amesema serikali ina dhamira ya kufufua viwanda vyote kikiwemo kiwanda cha SONAMCU kwa lengo la kuongeza ajira kwa wananchi.
Lakini mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba viwanda vyetu vyote tunavifufua kama viko katika hali nzuri, na vile ambavyo tulikuwa tumewekeza tunaendelea kutafuta wawekezaji ili waendelee kuviboresha viwanda hivyo ili viweze kufanya kazi. Malengo yetu ni kuongeza thamani ya zao husika la kiwanda husika. Kwa hapa Songea, kuongeza thamani ya zao la tumbaku, lakini kupanua soko la zao lenyewe. Mbili, kuongeza upanuzi wa kilimo chenyewe, huku tukitarajia viwanda hivyo vinaweza kuajiri watumishi wengi ambao watatokana na makundi haya ambayo kwa sasa hayana ajira.
Je, wakazi wa mji wa Ruvuma wanazungumziaje kuhusu kusimama kwa kiwanda hiki?
Hiki kiwanda kilikuwa kinatusaidia sana watu wa Ruvuma. Kilikuwa kinaingiza kutwa shift tatu, asubuhi watu 200, mchana watu 200, jioni watu wa kulala 200, lakini kiwanda saizi kimegeuka gofu.
Moja ya hili godown ambalo watu walikuwa wanafanya kazi ya kuchania tumbaku, lakini saa hizi ni eneo la kuhifadhia mali za wafanyabiashara.
Kama kiwanda kinafanya kazi na imani hata vijana wasongee hapa wengi tungewa na maisha mazuri.
Katika hatua nyingine, Majaliwa amemwagiza mrajisi wa mkoa wa Ruvuma kusimamia kikamilifu uendeshaji wa ushirika mkoani humu ili wakulima waweze kunufaika na zao la tumbaku.
Lakini pia mrajisi wa mkoa tumemtaka asimamie kikamilifu taratibu za kuwapata viongozi wa vyama vya ushirika kutoka kwenye ngazi za wakulima AMCOS.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amehitimisha ziara yake ya kikazi ya siku 3 katika mkoa wa Ruvuma. Hamza Mashole, TBC, Ruvuma.